Leo tumepata heshima ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia Amani Masauni, ambaye yeye ndiye amepewa dhamana ya kusimamia masuala ya usalama katika nchi yetu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais.
Sikiliza, zungumzeni mambo mkutano.
Sasa katika majukumu yake ya leo aliona ni vyema apite kuona jitihada zinazofanywa na wananchi pamoja na wadau wa maendeleo katika kushiriki kwenye mchakato wa kuunganisha nguvu za pamoja za jamii na serikali katika kupambana na uhalifu.
Kazi iliyobakia.
Kazi iliyobakia ni nusu yake, mheshimiwa.
Nasikia.
30%.
Sasa kinaisha kabisa.
Ndio.
Lakini pia Mheshimiwa Waziri, hili eneo hili ndio tulikuwa tuna plan kwamba tupate.
Tanangozi oye! Kalenga oye! Iringa oye!
Kilolo oye! Usalama wa raia na mali zao oye! Waziri wetu wa mambo ya ndani oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waziri wetu mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi, ndugu viongozi wenzangu, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, ni imani yangu kwamba umepata nafasi ya kutembelea wilaya ya kwanza na hii ikiwa ni wilaya ya pili, na hapo umepata fursa ya kutembelea wilaya mbili za mkoa wa Iringa. Lakini pamoja na kazi kubwa ulioifanya Iringa na hii ambayo unaifanya sasa hapa, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ili aweze kuwasilisha salamu za chama, tukizingatia kwamba yote yanayofanyika sasa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imewaahidi wananchi kwamba endapo CCM itachaguliwa itaendelea kulinda raia na mali zao na kuweka mipango bora ya usimamizi wa rasilimali za watu na wao wenyewe na usalama wao. Kwa dakika chache tupate salamu za chama, na baada ya hapo Mheshimiwa Waziri nitakukaribisha uweze kuwasalimia wananchi, na baadaye RPC atatoa shukrani kwa niaba ya maafisa na watumishi wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani wanaofanya kazi katika eneo hili.
Kwa vituo vyote ambavyo wananchi wameanzisha kwa nguvu zao kama 77 hivi tumeviorodhesha vyote. Vyote vinakwenda kukamilika kwa utaratibu huo mwaka huu.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, kwa niaba ya maofisa wakaguzi na askari ambao tunahudumu chini ya wizara yako, kwa maana Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa mara nyingine tena hapa wilaya ya Kilolo tukushukuru sana kwa sababu hii ni moja ya ishara za upendo kwetu.